Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa kwetu wa chama, viongozi wa BAWACHA, we kama mwenyekiti wetu, kuna pia viongozi wa kamati kuu. Tunawashukuru sana kwa kuwa na muda wenu kuja kuungana na sisi pamoja na wengine wote mlioko. Nasema karibuni sana, tufurahi kwa pamoja tukiwa na Halima wetu, jasiri wetu, na kumshukuru Mungu kwamba amerudi sasa, yuko salama, na kwamba tutakuwa pamoja tena kuendelea kusukuma hili gurudumu.
Waheshimiwa wabunge, awali yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa siku ya leo, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Halima kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo. Tulikumisi sana, lakini tunatambua kwamba wewe ni zawadi kwetu, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli toka nimekuwa Chadema mpaka leo tumepata mwanamke jasiri, jasiri sana.
Waheshimiwa, mosi, kwa upendo mkubwa kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu wote ambao mmedhani nina thamani ya kutosha ya kuchukua muda wenu kuweza kujumuika na mimi usiku wa leo. Ninatambua leo ni siku ya kazi, hali kadhalika natambua kesho ni siku ya kazi. Kwa hiyo ratiba ya kulala wengi wetu sasa hivi tungekuwa tuko kwenye vitanda, lakini imenipa hiyo heshima. Nashukuru sana. Pili, nishukuru sana kamati ya maandalizi ikiongozwa na wadogo zangu Jessica, Anatropia, Zubeda na mama zangu hapa mbele na dada zangu wote ambao mmejumuika kuweza kunipa moyo na kuona kwamba vidogo ambavyo tunavifanya kumbe vina thamani kwenu. Tatu, tuko katika kipindi ambacho kinahitaji tupendane sana, kwa sababu upendo wetu unatufanya tunakuwa imara zaidi. Tunapokuwa na vita kubwa ya nje, inatulazimu tuwe na uimara mkubwa ndani. Kwa ninaamini kwamba hizi harakati za miaka 4 za awamu ya 5, kuna mengi ambayo tumejifunza, kuna mengi ambayo yametufanya tuwe imara, kuna matukio ya karibuni yametupa hope kwa wale watu ambao tulikuwa tumekata tamaa. Tumegundua kwamba kumbe tulidhani Watanzania hawako na sisi, kumbe Watanzania wengi wako na sisi, ila wanahitaji kujazwa matumaini. Sasa ni sisi ambao tumeamua kujitoa kwenye siasa hizi za mageuzi, kama viongozi wa mageuzi, tuna jukumu la kwenda kuwapa hope watu ambao wako na sisi lakini wamekata tamaa, na hakuna mwingine mwenye shughuli ama jukumu la ziada zaidi ya sisi viongozi ambao tumeamua kujitoa, hasa watu wa kambi ya upinzani.